You are watching to BW Media. Stay informed.
Mbele yenu hapa nina mchungaji wa mtaa Pastor Maona Ndulu na pia na mchungaji wetu Bwana Bernard Masatu, ambao hawa walikuwa ni wachungaji wakituhudumia katika kambi letu hili la Shangani mwaka 2024. Wachungaji wangu, karibuni sana. Haya ni mahojiano mafupi ambayo tunataka tuone namna gani kambi letu lilikuwa linakwenda na mafundisho yetu kwa ujumla. Na pastor wetu wa mtaa Pastor Maona, jambo moja hapa au mawili. Jambo la kwanza, kambi la mwaka huu ambalo tuko nalo mtaa wa Shangani, wewe kama mchungaji wa mtaa huu ni kwa namna gani na uliliandaa ili kambi kushirikiana na washiriki wako, na unalionaje tangia tumeanza kambi ya tarehe 3 na miisho hii ya kambi?
Kambi la mwaka 2024 Shangani, maandalizi yake yalikuwa rahisi tu, ilikuwa ni kuwa na kamati, lakini kabla ya kamati kulikuwa na uhamasishaji wa washiriki kushiriki katika nafasi yao upande wa matoleo, hasa katika sadaka ya shukurani na mahitaji mengine ya kambi. Lakini pia kulikuwa na washiriki kujitahidi kuwaalika wageni na kuwaleta ili waweze kukutana na Bwana, kwa sababu mikutano kama hii ni ya wanadamu wote walioumbwa na Mungu. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mzuri, shiriki wamejitahidi kuhudhuria na wameshiriki baraka ambazo Bwana alikuwa amepanga kwa ajili ya mwaka huu 2024 hapa Shangani.
Asante sana mchungaji. Naam, Pastor Bernard Masatu.
Naam.
Karibu sana Shangani.
Asante sana.
Nataka nijue ni mara ya kwanza unakuja mtaa wa Shangani?
Yeah, hii ni mara ya kwanza.
Na ni mara ngapi ushawahi kufika mkoa huu wa Mtwara?
Kwa Mtwara hii ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Na maana majuma mawili kabla nilikuwa pia kwenye kambi lingine mkoa huu wa Mtwara, lakini mahali fulani panaitwa Nanyamba huko.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Naam, nipende kusikia umejisikiaje kuwa mmoja wa wahudumu katika kambi letu hili la mwaka 2024 mtaa huu wa Shangani?
Kwa kweli nimejisikia vizuri kuwa mmoja ya wahudumu katika kambi hili na kufanya kazi na watu makini kama watu wa Shangani. Watu wa Shangani ni watu makini sana. Maana nafikiri ilikuwa mara yangu ya kwanza toka nimeanza kufanya makambi kukata utepe kwenye kambi wakati tunafungua kambi. Na hii ilifanyika Shangani. Kwa hiyo nilijisikia vizuri kufanya kazi na watu wa Shangani kwa sababu ni watu makini.
Naam, nikukumbushe ilikuwa ni kukata utepe pamoja na king'ola kile.
Pamoja na king'ola, nimekumbuka vizuri.
Yes. Naam, Pastor Maona, tunaenda kuhitimisha kambi letu la mwaka huu 2024. Na wewe mchungaji wa mtaa pamoja na kamati ambayo wewe ni kiongozi pia ni mshauri wa hiyo kamati, mmejiandaaje katika sherehe za kufunga kambi la mwaka huu 2024?
Mambo yaliyoandaliwa kwa kamati, kwa sababu kamati ndio wawezeshaji wakubwa, japo washiriki wote ndio wadau wakubwa wa makambi. Ni kumshukuru tu Mungu kwa mambo makubwa aliyotutendea katika mwaka huu, kuandaa kambi na kuelekea miisho ya makambi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tumejiandaa kwalo, kumrudishia Mungu utukufu kwa mambo makubwa aliyotufanyia, maana si kwa juhudi zetu, isipokuwa ni Bwana ndiye ametia mkono wake kutusaidia.
Na nilitamani sana nikuulize ishu ya sadaka ya kambi, lakini kesho naamini utapata taarifa kamili. Pastor Masatu, kwenye huduma yako ya makambi mtaa wa Shangani, kumbukumbu zangu zinanipeleka kwamba ulikuwa unasimamia kipindi cha uongozi na umetaja sifa nyingi za kiongozi bora na kiongozi anayefaa ndani Ya kanisa kuanzia nafasi ya juu kabisa ya uongozi kutoka kwa mchungaji, wazee pamoja na nafasi zingine za uongozi. Una nini jambo la mwisho kuambia hawa viongozi kwa ujumla?
Asante sana kwa swali hilo. Kwa viongozi, kama ambavyo tulikuwa tumefundishana, na la mwisho la kuambia wamtegemee Yesu. Maana uongozi wetu huu sisi tumewekwa tu kwa viongozi, lakini kanisa lina mwenyewe. Na kwa vile lina mwenyewe, yeye ndio anayeliongoza. Kwa hiyo viongozi kuanzia wazee wa kanisa mpaka yule kiongozi wa chini kabisa, jambo la msingi la kufanya ni kumtegemea yeye, maana yeye atawapatia mbinu nzuri za kuliongoza kanisa lake. Hilo ndilo jambo naloweza kuambia viongozi wa kanisa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kwenye darasa la vijana, ambapo ulikuwa na vijana wenye rika tofauti tofauti ambao hawajaoa ama kuolewa, kuna masomo mengi sana tumejifunza pale na ushauri mbalimbali ambao ulikuwa unatoa kwa vijana.
Yes.
Hebu tuambie mchungaji, uzoefu ambao umepata kwa vijana wa hapa mtaa wa Shangani ni upi? Mwitikio wao, yale ambayo walikuwa wanazungumza, kipi ambacho umetoka nacho wewe na kipi ambacho unawahasa hawa vijana ambao wanakaribia, wengine wanakaribia kuoa na wengine ambao bado wanatamani wafike katika hatua hiyo ya kuoa ama kuolewa.
Mwitikio ulikuwa ni mzuri, maana tulikuwa tuna vipindi viwili kwa siku, asubuhi na jioni. Na kile cha asubuhi kabisa saa 2 vijana walikuwepo. Kwa hiyo tu inaonyesha namna ambavyo walikuwa wanaitikia kuja katika madarasa hayo. Na jioni pia tulifanya nao. Na kitu ambacho tumejifunza nao na nimekiona, kuna baadhi ya vijana wengine wameshare na mimi uzoefu waliopitia kwenye maisha yao. Lakini kuna wengine ambao katika darasa hilo wamenihakikishia kwamba makambi ya mwakani hawatakuwa hapo. Nami nikawabariki wakitoka wakienda kwenye eneo lingine la juu zaidi, Bwana aende pamoja nao.
Amen.
Lakini kuna hawa ambao wanaweza wakawepo au wasiwepo, bado kuna sintofahamu kidogo hapo. Na mimi tunaendelea kuwashauri wakae miguuni pa Kristo, maana hapa ndipo tunapopata uzoefu wa kumtumikia Bwana, na hapa ndipo kuna kila kitu, na kwa Kristo kuna kila kitu. So cha msingi, haijalishi changamoto tunazozipitia, haijalishi mambo tunayoyaona, lakini Daudi anatushauri katika Zaburi ya 23 fungu la 6 kwamba nami nitakaa nyumbani kwa Bwana milele. Kwa hiyo wakae hapa hapa na Bwana watamuona kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Ninashukuru sana mchungaji kwa maelezo hayo. Mpenzi mtazamaji wa BW Media na mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji ambaye uko pamoja nasi hapa kwenye kipindi hiki cha mahojiano mafupi ya mjumuisho wa kambi la mwaka 2024 mtaa wa Shangani. Kambi letu hili la mtaa wa Shangani kulikuwa na neno au tuna neno au moto wa kambi unasema nitakwenda na familia yangu. Mchungaji wangu wa mtaa Pastor Maona Ndulu, nipitishe kidogo kwenye nini dhima ya hili neno nitakwenda na familia yangu.
Dhamira kuu ya wazo hilo ni kwamba kanisa la Mungu ni familia. Mungu aliumba ulimwengu akaweka familia duniani. Familia ya kwanza ni Adamu, hatimaye sisi ni uzao wake. Kwa hiyo nitakwenda na familia yangu, maana yake ni kwamba kwa kuwa ulimwengu mzima umeunganishwa na familia nyingi mbalimbali kutoka katika uzao wa Adamu. Yesu alipokuja duniani alikuja kuleta ukombozi kwa kila mtu anayemwamini. Na kwa hiyo kauli ya kusema nitakwenda na familia yangu hakuna udhuru, kwa sababu tumekwisha kukombolewa. Kikubwa ni kuamini na kujitoa kukubali wito. Kwa hiyo Mungu anatoa wito kwa wanadamu wote Hakuna haja ya baba kupotea au mama kupotea au ndugu katika familia kupotea, kwa sababu Mungu ana mpango wa kuturudisha katika ile bustani ya Eden iliyopotea. Walifukuzwa wazazi wetu, Mungu ana mpango, ametualika kurudi huko. Kwa hiyo nitakwenda ni wito wa hakika kwamba kila mmoja adhamirie kufika huko na familia yake asipotee hata mmoja.
Asante sana mchungaji. Ninawashukuru sana wachungaji kwa mahojiano haya, na nipende kuwaendelea kuwakaribisha kwenye mahojiano haya, na nitakuwa na mahojiano ya mwisho na mchungaji Ikwabe. Wachungaji wangu ninawashukuru sana. Naweza.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa BW Media na washiriki ambao tuko hapa eneo hili la mtaa wa Shangani, tunaendelea na mahojiano mafupi na wachungaji wetu wa kambi. Miongoni mwa wachungaji ambao walikuwa wanatuhudumia katika kambi letu ni mzee wetu, huyu ni Pastor Ikwabe. Na katika vitu ambavyo tumeweza kujifunza ama kupata uzoefu katika kambi hili ni mchungaji wetu huyu. Ametufundisha vitu ambavyo ni vya msingi, vya kijamii na vya kiroho pia. Katika makuzi ya Kikristo, masomo yake ambayo alikuwa anatufundisha yalikuwa yanatuelekeza, yanatupeleka kabisa kutoka katika njia ambayo haipaswi na kwenda katika njia ambayo inatupasa sisi wa Kristo kwenda nayo. Pastor Ikwabe, habari za jioni mzee wangu.
Nzuri.
Ninakukaribisha sana katika mahojiano haya. Pastor, kitu ambacho ninatamani kukisikia kwako, mjumuisho wa masomo yako yale ambayo ulikuwa unatufundisha kwamba Mkristo Mwadventista ambaye ana wito wa kwenda aweje. Sasa naomba utuambie neno lako ambalo washiriki na mpenzi mtazamaji aondoke nalo katika makambi haya kwa ufupi.
Yeah. Kwanza nishukuru kwa ajili ya mahojiano haya, lakini pia ni jambo la pekee kupata nafasi hii katika media kwamba kuona ni jambo gani ambalo ni la mwisho ama watu wanaweza kwenda nalo. Ni kweli katika kukua Kristo lazima mtu aonekane katika ukuaji wake, na tunapokuwa tumejifunza yote ambayo yametuelekeza ukuaji wa Kristo ili uweze kuonekana umekomaa, neno la mwisho ni kuwa wakili mwaminifu. Katika uwakili wako uaminifu umebeba package yote ya ambayo tumejifunza na kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Unaposikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, hapatahitajika nguvu kubwa kuelekeza watu katika yale yote ambayo tumejifunza. Matendo yanayokuonyesha wewe ni Mkristo, matendo yanayoonyesha kwamba hakika huyu amekomaa, matendo ambayo yanathibitisha kwamba jina la Yesu linatenda kazi ndani yako. Na hivyo basi, unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu, unapokuwa umeamua kuishi katika maisha ya kiroho, maisha ya Kikristo, hautakuwa na sababu ya kurudiwa rudiwa kila siku kuulizwa, halo, mbona hujabadilika katika hili? Mbona katika hili? Tutaona matunda yakionekana juu yako kwamba huyu amekomaa, whether ni kijana, whether ni binti. Nilizungumzia habari hata ya mavazi, kama mtakumbuka, nikazungumzia habari ya muonekano wa mtu, ni kijana, ni mbaba, ni mama, muonekano wao katika mavazi paweze kuonyesha hakika kwamba hawa ni Wakristo. Pasiwepo na jambo la kuona kwamba unapita kuna kuwa na tashwishi, unashindwa kutofautisha duniani hii ama huyu ni wa duniani ama huyu ni vipi. Na pia Mkristo hata katika muonekano wako wa kiutendaji, kushuhudia, unapoenda kumshuhudia mtu aweze kuona kwamba huyu kweli ni Mkristo.
BWTV, BWTV.